Kufanya vitu vikubwa vinavyoleta alama kwa Mungu. Mungu mwenyewe ananyanyuka kwenye kiti cha enzi, anamheshimisha mtu kwa yale ambayo ameyafanya.
Hey. Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Pigie Bwana makofi.
Yes, glory.
Shangilie Bwana kwa makofi zaidi.
Amina. Yes.
Ayubu alijaribiwa, lakini Ayubu akatunza ushuhuda. Ayubu akaugua, Ayubu akachekwa, Ayubu akachekwa mpaka na mke wake. Mke wake akamdhihaki, akamfedhehesha.
Ndio.
Lakini Ayubu akasema, najua mteteaji wangu yu hai.
Hai.
Bwana asifiwe.
Hey. Yes.
Mungu akageuza uteka wa Ayubu.
Ndio.
Ayubu akazidishiwa vitu maradufu. Kwa nini? Ameweka alama.
Ndio.
Ameweka alama ya kutokutetereka katikati ya shida, katikati ya kifo, katikati ya dhiki, katikati ya maumivu, hakutetereka.
Yes, mama. Ndio. Hey. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Muulize mwenzako, una alama gani mbele za Bwana? Bwana asifiwe.
Amina.
Pigie Bwana makofi yanayostahili.
Yes, glory.
Kuna baadhi ya mambo ambayo yanasababisha Mungu ampe mtu heshima. Nimesema kama hivyo, kujihatarisha maisha yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa Daniel mtumishi wa Bwana, Daniel alihatarisha nafsi yake na roho yake.
Ndio mama.
Akasema, sitaabudu sanamu ya mfalme, sitaisujudia.
Yes.
Haikuwa kitu rahisi kama tunavyosoma kwenye Biblia sasa hivi.
Ndio.
Ilikuwa ni kitu kigumu sana cha kutoa uhai wa mtu. Lakini akasema alipokwisha kujua yale matamko yamewekwa muhuri na mfalme ya kwamba kila atakayesikia sauti na ngoma fulani fulani ikipigwa atainama mbele ya sanamu ya Nebukadreza. Daniel akasema sitamwabudu Mungu mwingine.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Akaamua kuriski maisha yake kwa ajili ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Hatimaye Daniel akainuliwa na Bwana akaheshimishwa.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna mambo kadha wa kadha, baadhi nimeorodhesha kidogo, ambayo yanaweza kufanya mtu Mungu akamheshimisha. Nimekuambia hayo, kuhatarisha maisha yako, kujitoa kwa ajili ya wengine, lakini pia utii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utii wa hali ya juu, kutii kama vile nimesema Daniel aliamua kukataa kuiabudu miungu ya mfalme Nebukadreza. Ile ni utii wa hali ya juu sana, kwamba hatutaki kuabudu mtu mwingine bali tunamwabudu Mungu wa Israeli.
Yes.
Ule unaonyesha ni utii wa hali ya juu. Kwa hiyo utii pia hufanya mtu aheshimishwe na Bwana. Bwana asifiwe.
Yes. Amina.
Haleluya.
Amina mama.